Kwa hivyo lengo la mkutano huu, ndugu zangu, nimeuitisha kwa madhumuni ya kukuhakikishieni wafanyabiashara kwamba serikali yangu itatoa msukumo mpya katika kutatua changamoto zinazokabili biashara Zanzibar.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika mazungumzo yake na wafanyabiashara wa Zanzibar, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Katika hotuba yake, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa anataka kuweka mashirikiano na sekta binafsi pamoja na kuongeza na kuwepo mijadala ya wazi na yenye tija.
Nataka tuwe tuna ushirikiano wa karibu na sekta binafsi pamoja na kuongeza uwepo wa mijadala ya wazi na yenye tija baina ya pande zetu mbili. Lengo ni kuongeza mazingira mazuri ya uwekezaji hapa Zanzibar.
Ameongeza kuwa serikali itaweka mfumo rafiki kuondoa urasimu, rushwa na vikwazo vyote vinavyotokana na utendaji mbovu.
Serikali itaweka mazingira rafiki ya kufanya biashara na tutaondoa urasimu, tutaondoa rushwa, tutaondoa vikwazo vyote vinavyosababishwa na utendaji katika serikali.
Vile vile, Rais Dr. Hussein Mwinyi akalielezea kwa upana zaidi suala la bandari Zanzibar.
Bandari ya uvuvi sisi hatuna. Bandari ya mafuta kama wenzangu walivyozungumzia, waliotangulia kusema, lakini mafuta haya ya kuagizwa na bandari ya mafuta tunayofanya exploration, alimradi tunayoitaka ni bandari ya kila kitu, iweze kuchukua meli kubwa, tufanye transshipment, meli ndogo zitoke Zanzibar.
Akielezea changamoto za kodi, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa yeye si muumini wa kodi kubwa, kwani wapo watu wanaodhani kwamba kodi kubwa ndio pato kubwa kwa serikali.
Mimi sio muumini wa masuala ya kuweka kodi kubwa, kwa sababu watu wanadhani kwamba kodi kubwa ndio pato kubwa kwa serikali. Ni kinyume chake. Kodi kubwa inapunguza wafanya biashara. Watakaofanya biashara kwa kodi kubwa ni wachache, lakini tukipunguza kodi watakaofanya biashara ile ni wengi.
Mapema akitoa salamu kutoka sekta binafsi, Ali Amor amesema kuwa ipo haja ya kuweka vivutio maalum kwa ajili ya uwekezaji katika maeneo maalum.
Maeneo tengefu ya uchumi, yani Special Economic Zone. Tokea miaka ya 90 serikali imetenga maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya kuvutia uwekezaji na kurahisisha mazingira ya uzalishaji hasa kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa nje ya Zanzibar.
Nao wafanyabiashara hao wa Zanzibar kutoka sekta tofauti wakatoa maoni yao kuhusu namna gani ya kuusaidia uchumi wa Zanzibar.
Sisi wafanyabiashara tuwe na utamaduni wa kuweza kulipa kodi.
Sasa Mheshimiwa, trade levy bado inatozwa kwa wafanyabiashara, kitu ambacho hakiko sawa.
Sisi tunataka value of money na value ya mtalii. Ni bora kuwa na watalii wachache lakini wenye uhakika kimatumizi, kihuduma, na still bado sisi tunapata.
Katika kitu tunachokisisitiza ni matumizi madogo ya utumiaji wa kemikali katika mashamba yetu ili kudhibiti wadudu na maradhi.
Changamoto za Zanzibar zinaweza kutatuliwa na Wazanzibari wenyewe, na kuomba usikubali kuambiwa kwa Wazanzibari hatuwezi, hatujui au hatupo tayari. Ujuzi tunao na uzoefu tunao.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.